Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Pia mmepiga hatua ndo Big Boss inaweza kuwa ni series chache kati ya ambazo zishawahi kufanyika nje ya nchi kama sikosei. Kuna watu wanahisi kwamba labda kuna namna wanatudanganya, labda ni hapa hapa Bongo, ila kuna namna walikuwa wanatutengeneza. Watu wa namna hiyo tunawajibu
Tunawajibu kwa matendo ambayo watayaona, saa sini ambazo zitaonekana kwenye Big Boss.
Na wazungu waenda tukawashirikisha huko ndani.
Yaani mimi siongei, mimi si unajua mimi sipendagi kuna nini. Kwa hiyo wataviona, mtaviona mashabiki, wala sio vitu vya kuogopa. Yaani watu hawezi kumuogopea nani mtu tumeshuti Marekani. Afu watu waviona wana. Afu kesho ukija kuambia sasa utakuwa nawe jambo.
Sasa hivi ni kama watu kuna namna wanazishindanisha hapa, wanaiweka dunia, wanaweka na Big Boss. Nataka uniambie ni sawa watu kushindanisha hizi series mbili?
Mashabiki wala hawakosei kuni kupenda kitu chao. Yaani mfano wa Steven Kanumba na Lay, saa kila shabiki atakwambia mimi nampenda mtu fulani.
Yes, yes. Yes.
Alafu mfano wa Diamond na Alikiba, kila mtu atakwambia mimi nampenda mtu fulani.
Yes.
Kwa hiyo wala hawakosei. Kule ukimwangalia Baba Asma yuko makini. Hata sasa hivi hii iliyoruka jana ukiangalia hivi unaona kamkubwa.
Kuna namna amechungulia akaona
Noma. Ukimwangalia huku naye Clam Vevo, hivyo kwa hiyo ushindani
Kuna namna kabisa, kuna kaushindani naona kaona hawa jamaa wanashindana,
alafu ni wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi sehemu moja, sawa.
wanafahamiana.
Kwa hiyo ushindani unaona hiyo Kanumba na Lay walikuwa wanafanya kazi sehemu moja.
Ni lazima.
Kwa hiyo hivyo na sisi tulikuwepo huko huko, kwa hiyo mimi nawajua vizuri. Yaani wale wote hawakubaliagi kitu
Kushindwa.
kushindwa. Big Boss sisi tunachokifanya ni kukanyaga gia 5 tunaua.
Wewe. Ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nimekuwa blessing sana kukutana na huyu bro ambaye kwa sasa hivi ni kama wadau wanasema umekuwa wa moto. Sijui ni kweli au ulikuwa wa moto ni vile kwa hawajakuzingatia. Anaitwa Bailam. Mimi ni interview yangu ya pili nafanya naye, niliwahi kufanya naye kipindi cha nyuma, lakini nashukuru Mungu mafanikio kwako ni makubwa sana bro. Mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona shavu kaka, mimi sikukuzoea hivi.
Shavu ama mbona niko vile vile tu. Niko vile vile.
Mafanikio makubwa.
Una kawaida tu. Tunatoka tu hatua moja kwenda nyingine.
Kabisa. Hivi unaamini nini kutoka kupambania kitu kimoja? Unajua kuna watu wengine amefanya hichi baada ya mwaka akijaleta matunda amehama, amefanya hichi, lakini still mimi nakujua wewe unapambania kwenye movie. Unaamini nini kwenye hiyo kupambania kitu kimoja kwa wakati mrefu au
Kwenye slogan za utafutaji, kupambana ni process. Sawa. Ukija mfano mimi napendaga kutolea mfano kama Baba Asma, mfano kama Steve Mweusi, mfano kama Clam.
Yes.
Sawa. Wale YouTube wajaanza leo.
Wana miaka.
Wameanza Clam ana miaka 9 sijui YouTube. Sawa. Yaani kaanza kijana kwelikweli mdogo. Sawa. Kwa hiyo mimi nina miaka miwili mitatu YouTube. Yaani sina miaka mingi, sina miaka mingi. Kwa hiyo bado nahitaji process. Leo hii naweza nikasema bado sio kihivyo kama wenzangu walivyokuwa kina Baba Asma, kina Clam, kina Steve Mweusi. Lakini hivyo hivyo unasogea. Ni kuwekeza tu muda, maarifa, mafanikio yatakuja.
Kabisa.
Yeah.
Weka ubunifu.
Yeah.
Kabisa. Kuna watu wameanza kukuzingatia baada ya Big Boss ya season, I mean season 3, ni season 2. Yes, ya episode ya kwanza, ya pili, hatimaye na ya tatu kama imetoka, si ndio hivyo? Watu wameanza kukuona namna ambavyo umekuwa serious sana mle, yani nikawa nasoma comment kwamba Bailam kama kawa mkali hivi yani. Hizo ndio umeziona nahisi. Unahisi kwa nini mashabiki wanachukulia hivyo kwamba kama ni kama umeikamia sana hii Big Boss ambayo imetoka kwa sasa hivi?
Mimi katika project za Clam ambayo naikubali ni Big Boss.
Wewe mwenyewe binafsi unapenda
Mimi binafsi ya. Na nishaye kumwambiaga hichi kitu, na mimi ndo miongoni mwa watu ambao nilikuwa namlazimisha sana tuitoe Big Boss ama aitoe Big Boss.
Season 2.
Yeah.
Yes. Kwa namna ya kwanza pia ilivyofanya vizuri, lakini na namna story pia ilivyo.
Yeah.
Yaani naikubaligi tu.
Kwa hiyo ukipewa nafasi kucheza kwenye story ambayo unaikubali lazima utishe.
Unakuwa willing nayo.
Nimependa sana bro, mimi ni shabiki yako na ni shabiki yenu pia kwa ujumla, mnafanya vizuri sana. Naamini ni kati ya watu ambao pia sasa hivi mnaaminisha watu kwamba sanaa inawezekana na ukaifanya hapa Bongo na jambo likaenda na ukaigiza namna inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa zamani kidogo hapa katikati mambo yalikuwa watu hawaamini kwenye hilo. Niambie ni kwa namna gani maisha yako yamebadilika kwa hicho unachokifanya?
Maisha kubadilika, mimi ni muumini wa kuongea ukweli sana. So mtu wa kukaa kwanza kudanganya danganya raia ni kidogo hiyo hapana.
Ongeza masifu.
Na hata hao wanao nani sio kama wadanganya raia ndio maisha yao yako hivyo. Sawa, ila mimi ni muumini wa kuongea ukweli.
Kwa kweli.
Bado shida tunazo, bado hali tete. Sawa, kwa sababu tunachokitegemea sisi ni YouTube tu. Sawa. Kwa hiyo YouTube inalipa, sawa, lakini sio kiivo. Sio, unaelewa? Yaani YouTube unatakiwa ukomae kweli kweli. Sawa, yani hivyo.
Wachie mawe.
Ya uachie mawe na mawe yatembee kweli kweli. Kwa hiyo tunashukuru tunaendelea kupiga hatua, tunaamini siku zijazo mafanikio yatakuja. Vile vile mimi napenda sasa hivi, sawa, kama hivi imekuwa sasa YouTube ni kama chachu. Sasa hivi kuna maproducer wengi wa YouTube, kuna hata hao maproducer wa Kongwe akina Klamu, akina Baba Asma, unaona hata picha nayo imetoa wametoka kule kuna mambo ya kuonekana vibonzo, sasa hivi wako serious kweli kweli.
Inabadilika. Yes, wanafanya kazi.
Kwa hiyo hilo jambo tunalishukuru, ama sisi tu, watu wa YouTube wengi wao tunalishukuru. Pia kinachohitajika sasa hivi ni kitu hicho kimoja tu, watu wameshatuamini.
Kimoja.
Sasa hivi ni wawekezaji wakubwa, sawa, wawekeze kwetu sisi tupate hela.
Kabisa.
Yaani hicho ndo kilichobaki, wainvest pesa, watupe matangazo, tutangaze makampuni makubwa makubwa, tupate na sisi hela.
Kwamba watu wa invest pesa. Chochote kitu.
Tukipata YouTube ndo tukipata na cha kwao, sawa, kwa sababu kazi zetu huwezi amini, sio YouTube tu, yaani kazi zetu sisi zinatembea sana mtaani, yaani huko library ni noma, sio, unaelewa?
Yeah, yes. Kabisa. Majumbani na nini.
Mimi kuna kazi na kazi yangu inaitwa Asmani Kibaka, huko mtaani ni noma. So yani katika kazi ambayo nimewahi kuifanya imetembea, imefanya vizuri huko mtaani. Sawa, sio YouTube, ni huko mtaani, ni Asmani Kibaka.
Yes. Mtaani.
Sawa, watoto ukipita huko, mimi jina langu sasa hivi Bailamu, watu sasa hivi yani kwanza watu, kuna watoto wengine walijui, wanakuta Asmani Kibaka.
Kama wali sababu si ndo wanakuwa wanakutana na wewe, yes.
Yeah, wanakutana na Asmani Kibaka. Sio, unanielewa? Ni kwa sababu inaangaliwa sana mtaani.
Ya mtaani.
Kwa hiyo wawekezaji sasa waone kwamba kumbe inawezekana, kwa sababu mimi najua sawa situation ambayo ipo hapa katikati hapa, sanaa tasnia ya filamu kidogo ilikuwa imekufa, sawa.
Poa.
Sasa imeshainuka, sawa. Watuone sisi kama influencer wakubwa kwenda kuinfluence biashara zao, sio, unaelewa?
Yes. Biashara zao.
Kwa hiyo hicho ndo kilichobaki, hakuna kitu kingine.
Yes, kama wanavyofanya kwa wasanii wa muziki wafanye
Yeah, sio, umeelewa? Yaani hicho ndo kilichobakia.
kabisa.
Lakini naona sasa hivi mfano kama Dunia ana matangazo, nimeona Big Boss kapata tangazo ya hivyo mdogo mdogo, wanaelewa.
Yes, na matangazo. Wanaenda wanaelewa kwamba sasa hivi huku tukiweka tangazo letu linaonekana kabisa.
Yeah.
Hiyo ni hatua kubwa na nadhani pia ni juhudi zenu ambao mnapambania hiyo. Kwa mfano kwa Big Boss, namna story yake ilivyo, hakuna namna ambavyo unaogopeka sasa mtaani kwamba huyu jamaa ni kama ana kiushirikina ndani yake au kuna imani ambayo anayo ambayo si ya kawaida.
Sasa mimi niko tofauti kidogo na waigizaji wengine, kwa sababu mi YouTube watu wananijua sana, sawa. Kwa hiyo hata nikicheza kitu cha roho mbaya watu watajua yule anaigiza tu, ila tu watasifia, sawa.
Wanaigiza.
Wapo watu ambao wana
Kwa sababu wewe unabadilika badilika, tuseme hivi ndo maana yake. Yaani wewe hauna identity moja kwamba huyu ukimwona lazima ni mcheza ngumi tu, hapana.
yeah. Sasa hiyo ya kuto kubadilika ndo wasanii wengi huwa wanafeli. Msanii lazima uwe mbunifu. Leo unakuja hivi, unaona Clam leo atakuja kama chizi, atakuja kidogo kidogo kama akili zake haziko sawa, ile anatumiaga ile sijui nenda nyumbani.
Yes.
Kesho atakuja na Snake Boy, kesho kutwa atakuja na hichi hichi hivyo. Na tasnia inataka hivyo, mtu akuchoki, sio, unaelewa?
Kwa hiyo unakuwa umchoki.
Kwa hiyo ikogo hivyo.
Wewe ushaona watu ambao walikujaga na staili moja sasa hivi washafeligi.
Hivi ni wakina nani? Wakina Kicheche.
Asijajua wewe ndio umemtaja.
Kicheche akija kusikia na kazi unayo.
Mimi sijamtaja, wewe ndio umemtaja. Mimi nimesema wako wengi, sio yeye.
Hapana.
Kuna wasanii wengine huko kitambo wako wame drop ni kwa sababu ya kitu kimoja, identity yake ni moja.
Mmoja.
Watu hawatakagi hicho kitu. Hata kama hiyo hiyo identity yako iboreshe, yani iongezee vitu, ubunifu. Sio unaelewa?
Kuna wakati una switch unakuwa hivi watu wasikuzoee.
Ya, ndio hicho. Lakini ukileta tu vile vile watu wana nani nyumbani tu unywi chai kila siku na sukari.
Kuna wakati unabadilisha unakunywa uji.
Sio unaelewa? Yaani hiyo hiyo sukari yako hiyo utaitumia kwenye uji, utaitumia kwenye juisi, utaitumia kwenye nini?
Yes.
Ndio hicho watu hawachokitaka.
Ili usibaki yule tu.
Yaani mimi Bailamu mimi watu watahitaji niwe msela, watahitaji niwe polisi, watahitaji sijui niwe dokta, watahitaji sijui ni nani, ndo tasnia, ndo filamu.
Yes, na unabadilika kuwa hivi.
Yeah.
Na hicho pia ndo Amini alikuwa nacho marehemu Kanumba, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa anabadilika. Kuna wakati akiwa mwalimu, kuna wakati akiwa kichaa, unamuelewa kwamba kawa kichaa kweli, yani una feel ile. Unahisi kuna namna ambavyo unapita nyendo zake.
Hivyo hivyo kwa sababu unajua Kanumba ni mwamba ambaye alifanya makubwa sana. Sawa. Na hakunaga Tanzania mwigizaji ambaye mpaka kesho, yani ogopa yule mwamba mpaka kesho watu wanamkubaligi. Sawa. Kwa
Yaani ukiangalia movie yake ya mwaka 2000 huko ukiangalia mpaka leo unakubali.
noma, yani mwamba alikuwa serious na jambo lake. Alikuwa anaga utani. Sio unanielewa?
Kama la kwangu lazima liwe hivi. Alikuwa anajua anachokifanya.
Ndo akina sisi. Ndo akina sisi abi sisi ndo tumesoma haya mazingira tumeyachukua, ndo tunamuiga mwamba, tunaenzi sasa kazi zake, tunaboresha, tunataka pale alipo paishia yeye, sisi tupaendeleze. Alifanya makubwa sana Kanumba.
Kabisa. Kama kitu ambacho sio cha kusahaulika leo wala kesho.
Ndio maana hasauliki, wewe si umemtaja hapo.
Kabisa hizo, nimefurahi sana. Pia mmepiga hatua ndo Big Boss inaweza kuwa ni series chache kati ya ambazo zishawahi kufanyika nje ya nchi kama sikosei. Kuna watu wanahisi kwamba labda kuna namna wanatudanganya, labda ni hapa hapa Bongo, ila kuna namna walikuwa wanatutengeneza. Watu wa namna hiyo tunawajibu.
Tunawajibu kwa matendo ambayo watayaona, sasa sini ambazo zitaonekana kwenye Big Boss.
Na wazungu waenda tukawashirikisha huko ndani.
Yaani mimi siongei, mimi si unajua mimi sipendagi kuna nini. Kwa hiyo wataviona, mtaviona mashabiki, wala sio vitu vya kuogopa. Yaani watu hawezi kumuogopea nani mtu tumeshoot Marekani. Afu watu waviona wana. Afu kesho ukija kuambia sasa utakuwa nawe jao.
Kabisa. Acha waone.
Wacha waone. Waendelee kufuatilia Big Boss watajionea.
Kabisa. Ni kama Big Boss imekuja kubadilisha upepo. Kuna namna ambavyo YouTube ilikuwa imeelemea upande fulani hivi peke yake, lakini sasa hivi ni kama watu kuna namna wanazishindanisha hapa, wanaiweka Dunia, wanaiweka na Big Boss. Nataka uniambie ni sawa watu kushindanisha hizi series mbili?
Mashabiki wala hawakosei kuni kupenda kitu chao. Yaani mfano wa Steven Kanumba na Lay, saa kila shabiki atakwambia mimi nampenda mtu fulani.
Yes, yes. Yes.
Alafu mfano wa Diamond na Alikiba, kila mtu atakwambia mimi nampenda mtu fulani.
Yes.
Kwa hiyo wala hawakosei, wao wanapenda kitu kizuri.
Yes.
Kwa hiyo kinavyokuja kitu kizuri na kikaja kitu kizuri kingine, hasa wanaona hapa ipi kali.
Yes.
Ni swala la kibiashara, si unaelewa?
Yes.
Yeah.
Lakini pia inasaidia biashara kukua, kuongeza ushindani kati ya waandaaji.
Yeah. Yeah.
Kwamba hapa nisiharibu na
Kwa hiyo kila mtu sasa yuko makini, yani kule ukimwangalia Baba Asma yuko makini. Hata sasa hivi hii iliyoruka jana ukiangalia hivi unaona kamkubwa.
Kuna namna amechungulia akaona
Noma. Ukimwangalia huku naye Clam Vevo hivyo, kwa hiyo ushindani
Kuna namna kabisa, kuna kaushindani naona kaona hawa jamaa wanashindana,
alafu ni wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi sehemu moja sawa.
wanafahamiana.
Kwa hiyo ushindani unaona hiyo Kanumba na Lay walikuwa wanafanya kazi sehemu moja.
Ni lazima.
Kwa hiyo hivyo na sisi tulikuwepo huko huko, kwa hiyo mimi nawajua vizuri. Yaani wale wote hawakubaliagi kitu
Kushindwa. Kwa nini unipite?
kushindwa, yani kila mmoja na hasira. Kwa hiyo sasa mashabiki wao ndo wanajua ipi noma.
Nimeipenda sana ndugu yangu. Uzuri wako umejoka kwamba bana hapa kuna kaushindani kapo. Unahisi kuna uwezekano kwa sababu ya Big Boss kuja, kuna uwezekano ile system ya Baba Asma aliyokuwa nayo ya kuwabadilisha watu kwenda kwenye app ikawa kidogo ikazorota, kwa maana ya kwamba tayari alishapata mtu ambaye au alishapata series ambayo inashindanishwa na ya kwake.
Hapo sijui. Unajua kila mtu na nani na biashara yake na mtazamo wake yeye anavyohisi kwamba mimi hivi, lakini nakumbuka mara ya mwisho aliwaambia tutakuwa tunaendelea kuposti YouTube. Sawa, yani atakuwa anaposti YouTube pamoja na kwenye app.
Yeah. Na kule.
Kwa hiyo amefanya vizuri, sawa. Ni jambo la kimaendeleo, sawa, isipokuwa tu kuna baadhi tu ya watu wamemwangusha au watu ambao walikuwa wanatoa sehemu moja wanapeleka kule kule YouTube. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo inaumiza kwa kweli.
Yes, unakuta wewe umeisha, kwa hiyo unakuta tena ukishaweka wewe ina maana huwezi kupata zile namba ambazo ulikuwa unazipata.
Vitu vinaumiza kwa kweli. Kwa hiyo hivyo lazima sasa aone uongo.
Bora nipate hichi kidogo nilizike nacho.
Yeah.
Au kwa hiyo kitu ambacho alikifanya yeye alisoma alama za nyakati kwamba ni bora nipate hichi kidogo kuliko kukomana hapo huku naumia.
Hapo sasa sijajua yeye alionaje. Lakini ilikuwa inamuaffect kwenye biashara. Kwa hiyo ikimuaffect kwenye biashara ndio maana akaja akazungumza, ina maana kile kitu kilikuwa ni kweli na ni sahihi kwake kukifanya hivyo. Si unaelewa? Yeah. Kuni hapo watu wanaiba, mtu anaangalia, anarekodi kwenye simu, anachukua anairusha YouTube, na YouTube kule akichukua watu wanaiona hii dunia hii hapa.
Kabisa. Hii hapa.
Watu wanaivamia, yule mtu anaenda kupiga hela, si unaelewa?
Yes, alafu wewe ndio umehangaika.
Tena ni hatari huyo mtu akichukua akiposti yeye, tena anaweza hata akampiga copyright yule ambaye si unaelewa?
Kwa sababu tayari wewe ndio umetangulia.
Unajua masuala ya YouTube. Kwa hiyo sasa inakuwa athari kwake.
Kabisa.
Kwa hiyo akashtuka akaona uongo. Si unanielewa?
Na pia mashabiki walikuwa wameisha kasirika, unajua mashabiki na wenyewe ushawazoesha sehemu kuhamisha kazi.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo watu wanafanya, yani sasa hivi YouTube watu wengi mno wanafanya vizuri. Sio hao tu. Kuna series huko kuziangalia kuna sema hawa vipi hawa?
Yes, yes.
Hawapati tu namba.
Lakini wanafanya product nzuri.
Sio unaelewa? Product nzuri kweli kweli. Mfano hapa juzi juzi hapa mimi mwenyewe nilishiriki kuna movie ya Bwana Donta, Kelvin Donta TV, sawa, inaitwa Superstar, sio unaelewa? Ameweka tu episode ya kwanza, kuna app ikaitaka ile movie. Akaenda akaongea nao akakubaliana, maisha akaenda.
Kaongea nao.
Sio unaelewa? Kwa hiyo ni namna gani tunaendelea kukua, sawa?
Wanawauzia mnakuwa.
Isipokuwa tu watu mindness, watu wana yani shabiki hataki umiumbishe.
Yes.
Yani anataka kitu chako ulicho nani ndo hivi hivi.
Twende humo humo.
Huku masala nani ndo atakagi.
Ukianza kuona kuna wakati walienda mbali mpaka akamwambia ni umeingiwa na tamaa riziki. Ilikuwa ni sawa kumwambia
Ni mashabiki sasa ni haki yao kuongea hivyo. Si unaelewa? Ndio maana yeye alirudi akawaomba samahani.
ndio wateja wako.
Si unaelewa? Yaani ndivyo, yani wao ndio mabosi zetu. Kwa hiyo bosi ukimzingua si unajua?
Yes. Kwa lazima umsikilize kwa sababu ndio unayemtengenezea.
Ila yeye sasa kwenye nani program zake, taratibu zake na mipango yake anavyoweka, naona hapa mimi nikifanya hivi kwangu itakuwa hivi.
Italeta yes, italeta kafaida.
Si unaelewa? Issue kwa mabosi zetu sasa. Si unaelewa? Yaani leo hii mimi niseme Asmani Kibaka ngoja nitoe huku nipeleke kwenye TV au nipeleke labda kwenye app. We huo muziki wake.
Utaoga matusi.
Yaani wewe andaa kitu kingine. Sisi tusikione, usituletee huku YouTube. Labda huku YouTube tuletee trailer tu.
Yes. Kwambie hii inapatikana, yes.
Hiyo peleka huko, ila usituletee kitu ukatuonyesha afu ukatuchemshia juu kwa juu.
Alafu ukatutamanisha, alafu ukaanza kutunani.
Hawataki.
Wanaona kama myeyusho kabisa.
Hawataki.
Lakini binafsi ulikuwa unaifuatilia dunia?
Dunia. Mimi sio dunia tu, mimi series zote za YouTube nazifuatilia. Yaani hapa nitajie series yoyote.
Ukiwa kama mdamuza maji.
Nakwambia Panjuani, mimi nazifuatilia. Tena kuna mwamba mule anaongea Kimakonde yule, mimi nimeaswa naye sana kwenye sanaa. Sio unaelewa? Yaani mimi nafuatilia.
Yes.
Hakuna series labda itoke sasa hivi hapa tumekaa hapa. Mimi sijui na nitaenda nitaiangalia.
Sababu ni ndo kazi yako, una ile inakusaidia wewe kujua kwamba nini natakiwa kufanya.
So kuna nini tu unaangalia tu maendeleo. Yaani sio kujifunza tu.
Kwa sababu pia ni kazi yako.
Yeah.
Ni kitu pia unakipenda kuangalia movie kufanyaje.
Mimi kila kitu nakiangalia.
Kabisa. Hongera sana. Wengine hapo ungesikia mimi siangalii bana, mimi dunia si hivyo.
Wanafiki hao bwana. Kuna kitu kisicho, yani kitu kitrend wewe usikiangalie. Waongo. Sasa hivi hakuna, ngoja nikwambie, sasa hivi hakuna producer yoyote ambaye haiangalii Big Boss.
Wanaiangalia na wanaifuatilia.
Ndio ukiwauliza
Ukiwauliza watajifanya tu nani tu majungu tena. Da, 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 da. Wanaifuatilia.
wanajua kama imetoka na wanajua zimefika tatu.
Wanajua sasa hivi ya nne wanajua kabisa kwamba mule kuna unyama unafanyika mule, kuna watu wanaua na noma. Na hiyo Big Boss sisi tunachokifanya ni kukanyaga gia 5 tunaua.
Wewe. Ila pia mmekamia sana. Kwanza namna mlivyovaa userious, vitu mlivyovionyesha mle, nataka nijue hakuna namna ambavyo labda mmepata comment au simu kwamba bana, mbona mnaleta imani za hivi na hivi.
Amna, si vitu vipo, kwani vitu havipo vile kaka?
Ila kama mmevalia userious, kama mpo ndani.
Yaani mule cha ajabu sasa kipi ambacho sisi tunachokifanya mule kazi ya nani, vitu vipo vile.
Masharti ambayo ukienda kwa waganga unayapata.
Sio kwa waganga tu, vitu vipo. Yaani wewe ukitaka shortcut unakutana navyo vitu kama vile.
Usiniambie.
Taka tu shortcut.
Kwani ukitaka shortcut na kutafuta hapa Bailam. Unazijua njia kweli?
Nazijua.
Mbona watu wanasema mbona Bailam hayupo huko kama anazijua?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.